Maswali mengi ambayo vijana wengi wanakutana nayo siku hizi ni kuhusiana na mapenzi, na moja kati ya swali hilo ni kwa nini mapenzi ya siku hizi, mahusiano ya kimapenzi ya siku hizi, inaweza kawa ni uchumba ama inaweza kawa ni ndoa, kwa nini hayadumu kwa muda mrefu? Je, ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye jamii ya binadamu ambao wanaishi hapa duniani mpaka mapenzi ya miaka 200 au 150 yaliyopita ukilinganisha na sasa hivi unakuta siku hizi hayadumu? Je, ni kitu gani ambacho kilibadilika na ni kitu gani inatakiwa kifanyike ili wangalau kuko na mapenzi ya kweli kama ambavyo wahenga wa zamani wanasema ilikuwepo miaka hiyo nyuma iliyopita? Hii ni Funga TV na unasikiliza Funga Entertainment, na moja kati ya sababu kubwa ambayo vijana wengi wanasema ya kwamba imesababisha mapenzi ya siku hizi kuto kudumu ni kutokuwa na pesa. Hicho ni cha kwanza, hakipingiki mtu wangu. Kutokana na hali ya maisha ya siku hizi na uchumi wetu, pesa inacheza kwenye nafasi kubwa sana kulinda ama kutunza mahusiano, kulinda ama kutunza ndoa. Hicho ni kitu ambacho hakipingiki. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mtu mwenye pesa ana uwezo kukaa na mwanamke kwa muda mrefu kuliko mtu ambaye hana pesa, kwa sababu kama unavyofahamu kwenye ndoa mwanaume ndo ana jukumu kubwa la kwenda kutafuta na kuleta nyumbani. Hivyo uchumi wa mwanaume ukitetereka, basi kwa namna moja ama nyingine maamuzi yake, kufikiria kwake, reaction yake inaweza ikawa haipo kwenye usahihi, kwa sababu mwanaume siku zote huwa ana feel confident sana akiwa na pesa, na mara nyingi akiwa hana pesa basi hata furaha inakuwa haipo, sio kwake tu, hata furaha kwa mke wake, kwa mpenzi wake, kwa mwenzake ambaye yupo kwenye mahusiano naye. So kwa maisha ya siku hizi asilimia kubwa ya mahusiano huwa yanakuwa na furaha sana kama mwanaume akiwa na pesa ama wote wawili wakiwa na pesa. Hivyo pesa inacheza kwenye nafasi kubwa sana ya kutunza mahusiano ya siku hizi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na kingine, watu ambao wako kwenye mahusiano ama wapo kwenye ndoa siku hizi hawapo ukweli na sio wawazi kwa wenzao. Yaani mtu sio mkweli na sio mwazi, aongei kitu ambacho kipo kweli kwenye nafsi yake ama kwenye akili yake. Unajua mapenzi siku hizi, mtu anaweza akakucheat for fun, yani kwa sababu tu anajisikia kucheat. Lakini kama ungekuwa anakuambia ukweli kwamba na kile kitu ambacho kipo akilini mwake, so you guys labda mngeweza ku figure it out, unajua, yani mngeweza kukaa chini na kuongea na kujua hicho kitu mnakitatua vipi. Lakini mtu anakuwa haongei, anakuwa sio mwazi hata akiongea. So hiyo inafanya mahusiano mengi sana ya siku hizi yanakuwa hayapo kwenye mstari ulionyooka. Hivyo kweli na uwazi ni kitu ambacho ni cha umuhimu sana sana kwenye mapenzi ya siku hizi. Sio kingine, kusikiliza ama kupokea ushauri mwingi kutoka kwa watu ambao wamekuzunguka. Inaweza kawa ni marafiki, inaweza kawa ni ndugu, inaweza kawa ni majirani, ni watu ambao wamekuzunguka kwenye mishemishe zako za kila siku kwenye maisha yako. Kama unavyofahamu, watu hawakosi cha kuongea. Unaweza kukaa chini na mtu ukamwambia kitu ambacho kinakusibu. So ushauri wake kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa sio mzuri kuelekea kwenye afya ya mahusiano ambayo upo nayo sasa hivi, umeona. So asilimia kubwa ya watu ambao wanasikiliza ushauri kuliko kukaa chini na mwenza wake na kutatua matatizo yao kwa pamoja. Yaani mnapenda kusikiliza idea na maneno, lakini pia mnashindwa niyo kukaa chini wawili kama couple na kutatua matatizo yenu. Mnataka kila mtu awaambie kila kitu cha kufanya. Mara nyingi sana hiyo inavunja na inahatarisha sana mahusiano ya siku hizi. Kitu kingine ambacho kinachangia mapenzi ya siku hizi ama mahusiano mengi ya siku hizi, ndoa nyingi za siku hizi kuto kudumu ni tamaa. Watu ambao wapo kwenye hayo mahusiano bado wanakuwa na tamaa za kimwili na watu wengine ambao hawapo kwenye mahusiano nao. Yaani unaweza ukawa umeenda nje outing babi na mpenzi wako, wakapita mtu mwingine labda mdada au mkaka ambaye kavaa vizuri, kapendeza. Sasa yule mwenza wako kila muda anaangalia ile kitu, unajua ni inaweza kana kukata moto, unajua unakuwa unafahamu tayari nipo kwenye mahusiano na mtu ambaye ana tamaa. Hivyo kwa vijana wa siku hizi na kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano na ndoa, mara nyingi tamaa huwa inafanya mahusiano yao na ndoa zao kutokuwa na muda mrefu, na wao wenyewe wanakuwa wanafahamu kwamba anachokifanya anakosea, lakini ndo vile tena anaruhusu tamaa imzidi na kutokuheshimu mahusiano ama ndoa ambayo yupo ndani na mtu mwingine. So yep, this is Funga TV, Funga Entertainment. Endelea kusikiliza uweze kufahamu details mbalimbali kuhusiana na maisha ya jamii na michezo kutoka nje na ndani ya Tanzania. Niambie kwenye comment hapo unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya mahusiano na ndoa za siku hizi kuto kudumu kwa muda mrefu. Niambie kwenye comment hapo, kisha tutapiga story mbili tatu. Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare Funga TV.